Sheria ya mwaka 76, kila kosa likifanyika, likishtakiwa, inakuja habari maelezo, inakwenda kwa waziri, na waziri ana discretion ya kusema kwa kosa hili na kufungia miezi 3, ninakupiga mwaka, ninakufuta kabisa. Mamlaka hayo yalikuwa yako kwa waziri kwa makosa yote. Mswada huu tuliowasilisha tumemwachia waziri makosa mawili tu: usalama wa taifa na afya ya jamii. Haya ndiyo ambayo tumemwachia waziri ashughulike nayo. Makosa mengine yote tumewapelekea baraza la habari washughulike nayo. Kweli tunasema huu mswada unafanana na sheria ya mwaka 76? Si sawa sawa hata kidogo. Mswada huu umepunguza sana mamlaka ya waziri sana. Lakini sheria ya mwaka 76, chombo cha habari wakiandika story, chombo kizima cha habari kinabeba dhamana, chombo kizima. Ndio maana na iko mifano, gazeti la Mawio nilifuta gazeti la Mawio kwa kutumia sheria ya mwaka 76. Pale walikuwa wana wafanyakazi ambao kwa namna moja ama nyingine hawahusiki kabisa na ile story, lakini unafuta gazeti zima, unaadhibu hata wasiohusika. Sheria hii ambayo tunataka kuipitisha hapa inashughulika na taaluma ya mtu mmoja mmoja. Kwa sheria hii tutashughulika na mwandishi na taaluma yake badala ya kufungia chombo kizima. Bado tunaona inafanana tu. Hivi hata hili kweli hatulioni? Na tumezungumza hapa kwa sababu inawezekana ndani ya chombo cha habari kukawa na mtu mmoja wawili wakorofi ndio wanapitisha stori za hovyo. Sasa kupitisha kwao stori kusimwathiri mhasibu, kusimwathiri muhudumu, kusimwathiri mfagiaji, kusimwathiri mwanasheria mwingine. Hii sheria inakwenda kutatua tatizo hilo. Bado tunasema inafanana na sheria ya mwaka 76. Sheria ya mwaka 76 imeingiza printers, mchapishaji kwenye kosa. Ndio maana yako makosa, kwa mfano yale walishtakiwa akina Kibanda na wenzake, iliwaingiza akina Makunga kwenye kesi kwa sababu wana mtambo wa kuchapisha. Sheria tuliyoileta hapa imezingatia mabadiliko ya teknolojia duniani, kwamba leo unaweza ukatengeneza gazeti lako Dodoma, ukalituma Mwanza, likaingia mtamboni, lisikutane na mtu, likachapishwa, likatengenezwa, likachukuliwa, likapelekwa mtaani. Tukasema kwa mabadiliko haya ya teknolojia, tukiendelea na sheria ya mwaka 76 tunakuwa hatumtendei haki huyu ambaye ana mtambo, kwa sababu hana rumu ile ya kwenda kuliona gazeti. Tukaweka tu exception mahali ambapo huyu mwenye mtambo ataamua kufanya makusudi, gazeti limefungiwa, yeye anafanya makusudi ya kuchapa, huyu tutamkamata. Sasa unasemaje sheria hii inafanana na mwaka 76? Ya mwaka 76 imemweka printer, ya mwaka 2016 imemwondoa printer, na bado tunaona ni vitu vinavyofanana. Nina, unless tunacheza siasa, lakini kama tunataka kuambiana ukweli, hizi ndio facts, huu ndio ukweli. Lakini hata siasa zenyewe basi, siasa gani za majitaka? Sheria ya mwaka 76 haina baraza huru la habari, haina. Sheria hii tunaweka baraza huru la habari ambalo linajiendesha lenyewe. Hata hili inahitaji shule kujua kwamba sheria hizi hazifanani. Acha mambo mengine. Sheria ya mwaka 76 hapa pana hoja zilikuwa zikizungumzwa, hoja ya namna ya kuwalinda waandishi wa habari. Sheria ya mwaka 76 ilikuwa haiwalindi waandishi wa habari. Ndio maana leo tuna mtu kama yuko mwandishi wa habari mmoja anaitwa Athmani Hamisi nadhani, alipata ajali wakati wa kazi, ameparalyze mwili mzima, yupo ombaomba kabisa. Ukiangalia anavyoishi, anaishi kwa shida, kwa tabu, lakini ametumikia sekta hii. Hapa tunasema tumwekee bima ya mazingira ya kazi yake, ili hata kama ikitokea amepata majanga ya namna hiyo bado aendelee kuishi kwa sababu amechangia kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Unasema kweli bado haifanani. Lakini kwa hiyo kutakuwa na bima ya mazingira magumu, ukiacha bima za afya. Lakini inasema pia sheria hii ya mwaka 2016 tukiitunga inataka tuweke masharti ya umiliki wa chombo cha habari, ambako kule ndani tutatunga kanuni zitakazombana mmiliki wa chombo cha habari kuhakikisha anampa mkataba mwandishi wa habari. Leo tuna waandishi wa habari madeiwaka wanalipwa 50,000 kwa mwezi. Matokeo yake huyu akipewa hela ndogo, akapewa story, atakwenda akakupige tu, halafu mtajuana huko. Lakini sheria ya mwaka 76 haikuwa na mfuko wa kuwaendeleza wanahabari. Wanajiendeleza wenyewe kama kuku wa kienyeji. Sheria hii tunatunga mfuko wa kuwaendeleza wanahabari. Na hapa kuna jambo tunataka kutibu leo. Kwa sababu ya hili la shule sitaligusa, limegusiwa sana, lakini niwaambieni, ndio maana magazeti mengi leo, nenda kaangalie lead story ya magazeti yote, wana lead story na story za siasa. Kwa nini hawaendi kwenye kilimo, kwenye uchumi? Kwa nini hawaendi huko? Elimu. Ni rahisi kuandika habari za siasa, Nape kamtukana huyu, kamtukana yule. Lakini tukiwabana kwenye elimu, watu wakawa wachumi hapa, watu wakawa wakajua kilimo chetu, wataandika vizuri, na wananchi wanataka wapewe taarifa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku moja Chief Secretary, katibu mkuu kiongozi, alitoa taarifa, ameiandika taarifa ya idadi ya wakuu wa wilaya walioteuliwa na walioachwa. Alipoitoa ile taarifa, magazeti manne yalitoa takwimu nne tofauti, na zote zilikuwa kwenye lead story. Nne tofauti. Mtoa taarifa huyu mmoja kaisema, kaiandika, lakini walipoenda kuitafsiri waandishi wakatoa takwimu nne tofauti. Tunataka kumlisha Mtanzania kitu gani? Kuna kitu kinapikwa na vyombo vya habari kwenda kuwalisha Watanzania. Tunataka kitu hichi kipikwe kikiwa kizuri. Namna ya kuwa kizuri, lazima tumpe elimu ya kutosha ili atoe jambo zuri mbele ya safari. Unless tunataka kuiua hii tasnia. Lakini kama lengo letu ni kuifanya iwe tasnia bora, hii ndio njia ya kuifanya kuwa tasnia bora. Lakini pamoja na mabadiliko hayo na marekebisho hayo, bado kama liko jambo zuri kwenye sheria ya mwaka 76 halitufanyi tusilichukua tukaendelea nalo. Ziko sheria ngapi tumeendelea nazo hata kama zilitungwa miaka ya 1800? Nyingi tu. Ili mradi liko jambo zuri, unaifuta sheria ya msingi, lakini unabeba vitu vichache ndani ya sheria hiyo kama vitakusaidia katika mazingira ulionayo. Kwa nini tunataka tuwaaminishe watu kwamba kwa kuwa sheria ya mwaka 76 imepigiwa kelele, basi sheria nzima ifutwe? Hii si sawa. Mimi nadhani tusifike huko. Tutendee haki nafasi tulizopewa, tushauri, tutunge sheria nzuri itakayofaa kuendesha tasnia yetu. Jambo la mwisho, mwenyekiti, ambalo nidhani niligusie ni swala la uhusiano wa bodi ya ithibati na Baraza Huru la Habari. Kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana hapa. Nani ni nani? Nani anafanya nini? Na mpaka wengine wanakwenda mbali wanasema waziri amejipa madaraka makubwa mno kwenye hivi vyombo. Unless tumesoma hatukuelewa au tumeamua kupotosha. Mswada unazungumza wazi vizuri kwamba tutakuwa na Baraza Huru la Habari ambalo litaundwa na wanahabari wenyewe. Baraza hili huru la habari litaundwa na kila mwanahabari ambaye amekuwa accredited. Hakuna mkono wa waziri kwenye baraza hili. Ni baraza ambalo tumelitofautisha na baraza lililopo sasa hivi MCT, ambayo kwa kweli kimsingi ni NGO.
Nenda kasome sheria vizuri. Ukiangalia kimsingi tumelifanya liwe baraza huru ambalo wajumbe wake wa baraza hili ni wanahabari ambao wamekuwa accredited. Watajichagua wenyewe, wataunda kamati wenyewe, na tena ni kadri wanavyotaka wataziunda, na watatunga kanuni za kujiendesha wenyewe. Hawapewi hela na serikali. Hivi serikali inalicontrol vipi hili baraza? Mpaka inasemekana kwamba kuna mkono mkubwa wa serikali humu ndani. Nadhani hapa yako maslahi na leo nataka niyaseme. NGO inayoitwa MCT walikuwa wanapata pesa nyingi sana kutoka nje, mamilioni, mabilioni ya pesa nyingi tu kutoka nje. Sasa hapa tuna tatizo, kuna watu wanatetea ulaji wao, wanatetea ulaji to the expense ya maisha ya waandishi wetu katika nchi hii. Mimi nitakuwa waziri wa hovyo sana nikikubali utetezi wa namna hiyo. Mnatetea ulaji, tuache kuanzisha baraza lenye tija kwa waandishi wa habari, tuendelee kuhangaika na MCT ambayo kazi yake ilikuwa ni kupokea pesa kutoka nje. Hapana, si sawa sawa. Tutendee haki. Baraza hili liko huru, wanajitungia kanuni zao wenyewe. Tena kuna watu wanahusisha sasa, na nasikia vijembe wanatupa kwamba wanasema bodi. Bodi ni chombo kilichotengenezwa kuenforce, kutekeleza maamuzi yatakayofanywa na baraza. Ni jambo la kawaida kabisa katika utungaji wa sheria wa aina yoyote. Hapa tulichofanya, Baraza Huru la Habari tumesema watatengeneza mpaka code of ethics za kuendesha taaluma ya habari. Wakishazitengeneza, kiko chombo hapa pembeni kinaitwa bodi na kinatengenezwa na serikali. Kazi yao moja tu, kazi yao ni kutekeleza yale yaliyoamuliwa na baraza kule. Tatizo linatoka wapi hapa?